Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita. Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao tu vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, nainguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Yaani ilikuwa wananchi hawa wamepelekewa utaratibu wa kinyonyaji, mnunuzi mmoja, hakuna ushindani wa bei. Sasa hivi bei imeshuka tena, ilikuwa 2500 miaka mingine, leo ni 1200, lakini nasikia tena imeshuka mpaka 1150. Watu wanapeleka mizani ya ovyo kwa sababu hakuna ushindani. Kifurushi moja linakatwa mpaka kilo 20. Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindani, makato makubwa, mara shilingi 300, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu. Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa hawachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria, na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Katika taarifa nimekuwa nikisisitiza kwamba tunayo miamala shuku yenye thamani ya trilioni 443 sasa hivi iliyoripotiwa na chombo chetu cha FIU. Sasa tatizo la Mpina ni kusimamia hayo. Yaani nainguliwa kugombea kwa sababu ya kukataa ufisadi, kwa sababu ya kukataa wizi, kwa sababu ya kukataa rushwa, kwa sababu ya kukataa fedha za Watanzania zisiibiwe. Ndio maana naondolewa. Naondolewa kwenye nafasi za kugombea, naondolewa. Lakini kutoa maoni na mapendekezo yenye kurasa 235 katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, ambapo niliainisha kwa kina namna fedha za umma zilivyoibiwa na kugawanwa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi, ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Kesho yake akauawa mwalimu, na siku iliyofuata akauawa mwananchi mwingine 20 kwa wilaya ya Meatu. Hilo ndio kosa langu.
Kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote.